Shirikisho la soka la mpira wa miguu la Tanzania TFF limemtangaza kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuwa ni Etienne Ndayiragije. Etienne Ndayiragije ambaye pia ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Azam FC. Etienne Ndayiragije amewahi kukifundisha pia kikosi cha KMC Kinondoni Municipal Council, KMC ambayo mwaka jana imeshiriki ligi kuu, KMC ambayo hivi sasa inatarajia kushiriki pia mashindano ya Afrika, mashindano ya kombe la shirikisho ambayo yana include timu za Afrika. Kwa hiyo Etienne Ndayiragije amekuwa na specification nzuri sana. Hivyo shirikisho la soka la Tanzania limempa jukumu la kuiongoza timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije. Etienne Ndayiragije ametangaza benchi lake la ufundi kuwa na kocha wa Coastal Union Juma Mgunda na pia msaidizi mwingine kuwa ni Suleiman Matola ambaye pia amewahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba. Suleiman Matola ambaye hivi sasa anaicoach Polisi Tanzania. Pia kwa upande mwingine meneja wa timu ametangazwa kuwa Nadir Haroub Cannavaro. Nadir Haroub Cannavaro amekuwa meneja wa timu. Kocha wa makipa pia ametangazwa kuwa ni Saleh Ahmed Machupa ambaye anaifundisha klabu ya soka Malindi ya Zanzibar. Etienne Ndayiragije anapaswa kutangaza kikosi chake cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitacheza mechi yake ya kwanza kufuzu kombe la CHAN dhidi ya Kenya hivi karibuni ambapo ni Julai 28. Hivyo kikosi cha timu ya taifa kinatarajia kutangazwa hivi karibuni. Kwingineko, kwenye habari nyingine, timu ya soka ya wanawake ya Simba, Simba Queens inasafiri kuelekea Ujerumani kwenye ziara ya kisoka. Ziara ya kisoka hiyo itachukua wiki mbili. Wanakwenda kwa wiki mbili kula bata Ujerumani kisoka, Simba Queens au hadi Ujerumani. Msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2018-2019 ligi ilimalizika bila ya kuwepo kwa mdhamini. Ina maana timu zilikuwa zinajitegemea kifedha, jezi nini, kila kitu timu zilikuwa zinajitegemea zenyewe kwa zenyewe. Hivi sasa kuna tetesi kuwa mdhamini amepatikana, ila sio mmoja, ni wadhamini wawili hivi sasa. Wadhamini wawili wanakuja kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara. Haijafahamika kabisa kwamba ni nani na nani wanakuja kuidhamini ligi hiyo, ila kuna tetesi kuwa kuna wadhamini wawili ambao wanakuja kuidhamini ligi hiyo. Hivyo tutegemee mazuri, tutegemee kuiona ligi ikiwa ina ubora mzuri, ligi timu zikiwa zinaonekana haziombiombi kama vile mwaka jana tulivyoshuhudia klabu ya soka ya Yanga inapitisha bakuli, sijui kama wataacha kupitisha bakuli. Kwa hiyo kuna dalili kwamba Yanga labda wanaweza wakaacha kupitisha bakuli au wakaendeleza bakuli lao.